Tulia Ackson kuchukua fomu wakati bado anagombania kuwa spika wakati bado yeye ni naibu spika.
Yes.
Tulia ni mwanasheria na ninavyofahamu Tulia alikuwa lecturer University of Dar es Salaam. Kwa hivyo nategemea kwamba katiba yetu kaisoma na anaitambua, anaielewa. Kwa hivyo ninataka nimpeleke kwenye ibara ya 84 ibara ndogo 2 inasema hivi: a minister, a deputy minister, or a person holding any other office prescribed by a law enacted by Parliament for the purposes of this article shall not be elected speaker. Tulia, you are holding an office prescribed by a law enacted by Parliament. You cannot be elected as speaker unless you first resign your position as deputy speaker. That is how this works. Now, I propose you read the Constitution and you think about it and you get legal advice on whether you are qualified or disqualified to run as Speaker of the House. Nitasema kwa Kiswahili.
Ehe, maana nataka niseme asije akasema hakuelewa. Ulimpiga Kienglish. Haya, ehe.
Well, anajua Kienglish very well kwa sababu ukifika university kwa uelewa wangu
Sasa shangazi, lakini hiyo ni British English sasa. Haya, twende tuambie kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ibara ya 84 ibara ya pili ndogo ya katiba inasema hivi: waziri au naibu waziri au mtu yoyote alokuwa ana wadhifa ilokuwa imewekwa kwa mujibu wa sheria ilotungwa na
Bunge.
Hatoweza kuwa kupigiwa kuwa elected. What is elected in Kiswahili?
Kuchaguliwa.
Kuchaguliwa kuwa spika. Kwa hivyo swali ni hili, Assembly inakaa kama bunge.
Ndio.
Na inakaa kama bunge letu kwa mujibu wa kutunga katiba. So anyway, hawezi.
So sasa kama kwa mfano amesharudisha form, sio tu amechukua form, amerudisha form, lakini hatujaona kama amejiuzulu.
Kama anataka kugombania position ya uspika kwa mujibu wa ibara hiyo niliyoisoma hapo ya 84, okay, lazima ajiuzulu.
Immediately, si ndio?
No, kwa sababu mchakato hauendi hivyo. Mchakato hauendi hivyo.
Ndio.
Hawarejeshi form bungeni. Mchakato wao unaanza chamani.
Okay.
Umenielewa? Mchakato wao unaanza kwenye chama. Halafu chama ndio mimi ninavyoona, kwenye uelewa wangu, unakumbuka juzi Shaka alitoa jana, sijui juzi, alitoa wito kwa wanachama wa CCM waende kuchukua fomu kugombea nafasi ya uspika. So yeye hajaenda bungeni, kenda kwenye chama chake kachukua fomu ili sasa waanze kwenye chama chao mchakato wa kuchukua kutizama wagombea. Halafu nilivyosoma mimi mchakato wao ni kwamba watatizama hizo fomu, wataona nani anakidhi matakwa, halafu baada ya pale watadiscuss watu kwenye central committee yao, and then watatoka na mjumbe wao wataompeleka bungeni. Okay?
Kwa hiyo utapendekeza so chama ndio inapendekeza kwamba sisi kutoka Chama cha Mapinduzi tunampendekeza fulani ndio awe.
Exactly. Okay. Alafu Jina hilo litakwenda mbele ya bunge, alafu bunge watapiga kura kama wabunge watapiga kura kama wanamtaka au hawamtaki. One last thing, nimekaa nimetafakari ili swali la Tulia Ackson kutaka kuchukua fomu ya CCM kugombania kama mgombea wa spika. Sasa anaweza yeye kusema hivi, argument yake, I'm just thinking, anaweza kusema hoja yake inaweza kuwa kwamba nikiingia ndani, kwa sababu nimeingia kwenye mchakato wa ndani wa chama, naweza kuendelea kuwa naibu spika. Nikisha kuchaguliwa na chama halafu nikapelekwa, jina langu likapelekwa bungeni, hapo mimi ndio nitajitoa kama naibu spika. In other words, anataka kuwa na keki yake na pia kuila.
Ndio, ndio,
Umeelewa? Sasa nataka kumweleza it's not possible my friend, huwezi kufanya hivyo. Nitakwambia kwa nini huwezi kufanya hivyo. Kwa sababu itakuwaje, huwezi, chama chako kitakubali vipi wakati wewe sasa hivi huna qualification ya kuwa msimamizi, kusimama kama spika? Chama chako lazima kichukue na kitafakari majina ya watu walokuwa na qualifications kuwa spika. Umeelewa? Huwezi kusema kweli sasa hivi mimi sina qualification ya kuwa spika, lakini mkinichagua
ndio, nitakuwa nayo.
nitaipata hiyo qualification. Come on Tulia, come on. You know, you need to have the qualification sasa hivi ya kuwa speaker. Huwezi ukaiweka kwamba mimi qualification yangu is subject, it's conditional on you picking me, kunichagua.
Kunichagua.
Mkisha kunichagua hapo mimi ndo nitavua wadhifa yangu nyingine ili niwe qualified kuwa speaker. This is nonsense. It's a nonsense way of going about it. Okay. Kawaida kwenye huo mchakato, wakati tulivyokuwa na tuseme na process za demokrasia, kawaida of course Chama cha Mapinduzi watakuwa na mikutano ili kuwauliza tunataka kumpeleka huyu, mnaona vipi, mtamsupport au hamtomsupport?
What?
Umeelewa? It's called horse trading.
Yes.
Kwa sababu what you don't want as a party in power ni kumweka speaker aliokuwa hakubaliki kabisa na upande mwingine, kwa sababu then una create ugomvi ndani ya bunge. Unataka mtu aliokuwa anaheshimika na upande mwingine na wanaweza kumkubali. But anyway, the most important thing sasa hivi ni kwamba mchakato umeanza ndani ya Chama cha Mapinduzi na sio na jina lake halijapelekwa bungeni. Okay?
Aha. Yes, sawa. Sasa tukiendelea tunaona kwamba kuna ishu hii ya kwamba bunge asilimia kubwa ni 99, tunaweza tukasema ni CCM. Kwa hiyo hata going forward, iwe ni swala la kupitisha sheria, iwe kama tunafikia kwenye kusema.